Mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup wa Yanga dhidi yao na Singida United hautakuwepo na hautachezwa, na Yanga wamepewa ushindi, ama Yanga ndio ambao wameshinda sasa kwa maana hiyo na Singida United mara baada ya yale ambayo yameweza kuweza kutokea. Kwa hiyo Yanga ndio washindi na wameingia raundi nyingine sasa rasmi. Nayo hii taarifa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kipi ambacho kimeweza kuwatokea Singida United na kupelekea wao kushindwa kucheza mchezo huo ambao ulikuwa uchezwa tarehe 26, lakini mambo yamekwenda kombo na Yanga wamepewa ushindi. Kwa hiyo unajua zile ukipewa ushindi, mfano ingekuwa ni mchezo mgumu sana, nafikiri zingekuwa ni taarifa nzuri zaidi, lakini hata hivyo bado ni taarifa nzuri kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga ambao walikuwa wanausubiria mchezo huo, lakini sasa hautachezwa rasmi. Ninayo taarifa kamili kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kuambia asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, ni REALBOYEVA kwenye Instagram na Twitter peke yake inasomeka Real Boy Eva, naiunganisha tu, haina mbwembwe hiyo. Sasa zipo taarifa, unafahamu Yanga walikuwa wacheze na Singida United kwenye kombe la FA kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ile mchezo ambao ulikuwa uchezwa tarehe 26, lakini taarifa nilizonazo ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kuu nchini Tanzania TPLB katika kikao chao cha Disemba 22 mwaka huu 2020 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kuweza kufanya baadhi ya maamuzi kama ifuatavyo. Bodi ya ligi imeishusha timu ya Singida United madaraja mawili chini baada ya kushindwa kutokea uwanjani kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza dhidi ya Alliance uliokuwa uchezwe Disemba 19. Adhabu hiyo ni kwa uzingativu wa kanuni namba 29 1 mabano 1.1 2 ya ligi daraja la kwanza kuhusu kutofika uwanjani. Lakini sambamba na hilo, kamati hiyo iliyopoa maamuzi kwa makosa mbalimbali yaliyojitokeza, ambapo mwamuzi Eli Sasi amepewa onyo kwa kushindwa kutafasiri sheria za mchezo. Ndivyo ambavyo imekuwa. Sasa hii ya Singida United rasmi imeshushwa madaraja mawili kutokea pale ambapo walikuwepo na kwenda nyuma zaidi. Kwa hiyo wamerudishwa zaidi ya pale ambapo walikuwa daraja la kwanza na hivi sasa wamerudishwa sasa ligi ya mkoa kabisa. Yaani ni kama zile timu za shule hivi zinavyocheza zinapambana kwenda ligi daraja la pili, alafu baada ya hapo ndo ende ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo Singida United wameshushwa hadi ngazi hiyo ya mkoa kwa sababu hizo ambazo nimekueleza kwamba walishindwa kuweza kufika uwanjani kwenye mchezo wao dhidi yao na Alliance. Kwa hiyo kamati imeweza kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kuishusha ama uamuzi wa kuweza kuiondoa kwenye mashindano ambayo walikuwa wanacheza. Sasa taarifa ilivyo ni kwamba ligi kuu, taarifa ilivyo ni kwamba TFF wameeleza pia kwa wazi kuhusiana na Singida United, ambapo nataka nikusomee ile taarifa ambayo wameitoa TFF. Singida United, na sasa rasmi kwamba Yanga chini ya kocha Cedric Kaze imetinga hatua ya nne bila kuweza kuingia ndani ya uwanja. Maanake ni kwamba hawatacheza kuweza kusaka ushindi ndani ya dakika 90. Yanga alipaswa kucheza na Singida United ambayo ilikuwa inashiriki ligi daraja la kwanza siku ya tarehe 26 kutokana na timu hiyo kushushwa madaraja mawili sambamba na matokeo yake kufutwa, mchezo huo pia hautachezwa kama ambavyo nimekueleza pale awali au vile ambavyo niliweza kuweza kukueleza Na taarifa rasmi ambayo imetolewa na shirikisho la soka Tanzania TFF leo tarehe ilikuwa ni tarehe 24 hii, imesema kwamba kufuatia klabu ya Singida United kushushwa madaraja mawili mchezo wa Azam Sports Federation ASA SFC namba 65 kati ya Young Africans dhidi ya Singida United uliokuwa uchezwe Jumamosi Disemba 26 hautakuwepo. Hivyo Young Africans sasa wanasubiri kucheza raundi ya 4 2021. Ndio taarifa ambayo imetolewa na TFF kuhusiana na Singida United, na huo nasema kwamba ni ushindi wa mezani. Yanga wameweza kuweza kupewa mara baada ya Singida United kuweza kushushwa daraja na mchezo wao automatic umeweza kuweza kufutwa na hivyo kutoa nafasi kwa Yanga kuweza kupewa ushindi wa bila kucheza mchezo ama bila ya wao kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo taarifa ambayo imeweza kuweza kunifikia, na nimeona pia niweze kukufahamisha kuhusiana na kile ambacho wamekiweka wazi shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Hivyo Yanga sasa watachagua wenyewe kuendelea kusanya mchele kule jijini Mbeya au warejee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mapumziko, kwa sababu ligi nafikiri wao wataendelea nayo mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo wanakula bata sasa Yanga, na wameshakwisha kuweza kumaliza mzunguko wa pili na wamemaliza bila kupoteza mchezo hata mmoja. Hivyo wanajimwaya mwaya sasa, tunaweza kusema hivyo, na wana raha burudani kweli ukiwa shabiki wa Yanga kwa hivi sasa. Kwa hiyo taarifa ni hizo, tusubirie tuone pia jinsi ambavyo mambo yatakwenda, na mimi nitaendelea kuweza kufuatilia taarifa mbalimbali kwa lengo la kuweza kukufahamisha ili uweze kufahamu kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Big up sana kwa Jose Boy, lakini pia big up kwa Zaruna Mwanajimba, yeye bado anaendelea kumlilia Heritier Makambo, lakini pia big up sana kwa Wise Sanga, lakini pia nitoe big up kwa Ghostface Imran, Ghostface Imran, big up sana kwako, lakini pia big up kwa Juliet Julius, Juliet Julius, big up sana kwako, lakini pia big up sana kwa Sauda 123 na Petro Mwalongo, Papli Gwanda aka Patrick Domic na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe pia muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.